Yeah.
Nataka nikurudishe nyuma hapa kwenye hii ngoma yako ambayo tumeingia nayo Chukua Time.
Yeah.
Of course hii ni ngoma ambayo ilikupa mafanikio makubwa sana wakati inatoka, lakini pia na ndio ngoma ambayo pia nadhani ilikutengenezea uadui na beefs na vitu vingine kama hivyo.
Sana. Yeah.
Inasemekana of course wakati hii ngoma inatoka uliingia kwenye beef na mmoja kati ya watangazaji. Of course ni B Dozen.
Yeah. Yeah.
Inadaiwa kwamba kuna namna alikuwa anakubania kwenye baadhi ya vitu. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ah, okay. Haikuanza kubaniwa, ilianza vizuri. Ilianza kama marafiki, nikitoa ngoma na napata interview kwenye kipindi chake, lakini pia nikawa napata mpaka zile jiwe la wiki na nini.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo miaka ilivyosogea, mwaka 2000 nadhani na 12 mwishoni au 13 mwanzoni kama sijasahau, kwa sababu ni miaka mingi, kulitokea mgogoro wa Lady Jaydee na media ambayo anafanyia kazi B Dozen.
Yeah. Mm.
Kwa ule mgogoro ulikuwa ni mkubwa na ulileta mgawanyo wa wasanii. Kuna wasanii walijitoa kumsapoti Jide kwa yale aliyokuwa ameyazungumza, kuituhumu ile media.
Mm.
Mimi nakumbuka nilikuwa nina show Mwanza. Nilikuwa sijashiriki chochote, nilikuwa nina show tu Mwanza. Nikaenda moja ya media kubwa Tanzania kufanya interview ambayo iko Mwanza, lakini nikafanya interview pale. Wakati niko kwenye interview nakumbuka nikaulizwa swali, wewe bwana, kwenye huu mchakato kwenye hili zengwe na hizi kelele, wewe uko upande gani? So na mimi naye nilikuwa nina mood yangu, nikasema bwana, mimi niko upande wa Lady Jaydee kwa sababu ni msanii mwenzangu, sihitaji kujua nini kinaendelea. JD ni msanii mwenzangu, kama alichokizungumza ni kweli amefanyiwa na hiyo media, it means mimi kama msanii lazima nimsupport Jide.
Mm.
So mimi niko upande wa JD, na walikuwa wamejitengenezea timu inaitwa Anaconda. Kila mtu anakumbuka walijipa jina Anaconda team.
Timu Anaconda eh.
Yeah. Kwa hiyo mimi nikafanya hivyo, nikamaliza show. Nakumbuka nikapanda ndege first jet by that time, nikarudi. Nimefika tu Mwalimu Nyerere na mtu anakuja kunipokea, ananiambia baba umeharibu. Nikamwambia nimeharibu nini?
Mwalimu nani?
Ananiambia baba umeharibu.
Nani alivyoshuka airport? Mwalimu Nyerere.
Alokuja kunipokea ananiambia mzee umeharibu. Mimi nimeharibu nini? Ananiambia ingia kwa DJ Choka. Unajua kipindi kile tunatumia blogs hizi.
Mm.
Kina Baby Mapacha, sijui Da Talk Bongo 5, djchoka.com. Tukaingia kwa Choka. Naingia kwa Choka nakuta interview yangu Choka ameiupload pale, ambayo nimeifanya kule. Sijui waliipateje, sijui walirekodi vipi, I don't know.
Mm.
Mm.
Baada ya pale nikaona osh, hii ilishakuwa tatizo.
Umeharibu.
Yaani mimi nilijua nimeifanya tu Mwanza, narudi, alafu DJ Choka ndo yuko pale, ndo mtu ndo reporter wa Anaconda, yani matukio ya Jide anaripoti DJ Choka. Nimewekwa pale yani, nikakutana na pongezi za marehemu God na Mungu amlaze pema, na ananiambia hongera mdogo wangu kwa kuchagua upande sahihi na nini. Unajua akili kama inaniambia wewe ushaharibu. Mbona kama jambo limekuwa kubwa hivi?
Mm.
Kwa hiyo nikawa najua kabisa kama liko kwa Choka ina maana liko lishafika kwenye upande ambao Dozen anafanyia kazi.
Kwani wewe ulikaongea ulijua lisifike?
Nilijua tunajua vitu vya kawaida, unajibu tu, unajibu kwenye media.
Okay. Mhm.
Unajua media kama maswali yenu mnavyotuuliza.
Tuendelee.
Baada ya pale ikachukua mwezi wa kwanza nikaanza kuona nguvu yangu ya promotion niliyokuwa napewa kwenye kipindi alichokuwa anafanyia kazi B Dozen inakata. Unajua mtu unajijua, na ni wakati wangu sasa mimi nyimbo iko hit sana ya Chukua Time. Kwa hiyo unaona mbona kuna upungufu wa promotion, kuna vitu haviendi. Lakini nikawa najua tu kwamba tatizo ni Anaconda, kwa sababu nilikuwa najua watu waliokuwa wanasupport Anaconda walifutwa kwenye mfumo kule.
Mm.
Kwa hiyo nikajua na mimi tayari nishaingia kwenye zengwe.
Umeshaondolewa.
Baada ya kuona hivyo, akili kaniambia moja kwa moja, mashabiki hawajui sasa kama watu wengine wanafutwa kwenye line kimya kimya. Mimi nikampigia simu marehemu Bosi Ruge straight. Tena ulikuwa usiku siku hiyo saa 4. Akapokea bahati nzuri, nikajitambulisha, akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia bosi, naomba nije kukuona. Naomba nije kukuona kesho. Akaniambia sawa, saa 4 nitakuwa ofisini, fika kuniona. Nikashukuru Mungu. Lengo ilikuwa ni kwenda kuomba samahani. Kwa sababu nilikuwa najua tayari hapa nishavagaa tatizo.
Mm.
Na mziki ndo sehemu ya maisha yangu na ndo muda ambao Mungu amenipa nafasi ya kufanya hit song kubwa. Kama naanza kukutana na vizuizi, watu wanazuia njia yangu, ina maana sio jambo zuri. Kwa hiyo baada ya kwenda nikazungumza sana na Bosi Ruge. Nakumbuka ilikuwa ndo siku ambayo Mheshimiwa Jakaya anafuturisha wasanii. Kwa sababu siku hiyo nimekaa na Bosi Ruge tunaongea, ndo simu ya Mheshimiwa Rais iliingia kwa Ruge direct.
Mm.
Iliingia direct, anamwambia bwana nataka wasanii waje kufuturu Ikulu na nini. Mimi nilijitoa kwa sababu nilikuwa na siko sawa. Unajua kuzungumza na mtu kama Bosi Ruge kwa nyakati zile umemkosea ilikuwa sio jambo dogo.
Mm.
Umekaa naye mezani hivi alafu ushamkwaza. Alafu unaambiwa kuna futari Ikulu, uking'ang'ania kwenda unaonekana mtukutu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikasema bwana mimi nikasema mimi siendi bosi.
Mm.
Ehe.
Nilipomaliza Ruge akaniambia mimi nimekusamehe, lakini ukitoka hakikisha unapita kwa vijana wenzako.
Mm.
Inawezekana nao pia umewakwaza.
Mhm.
Sijui naelewa vizuri eh?
Mm.
Nikatoka nikapita chumba cha music department, alikuwepo Suka pale.
Mm.
Mm.
Bothman nadhani na Tila, sijui nilikuta na kina nani wengine. Nikasalimia, nikamwambia bwana nimetoka kwa bosi. Sababu ile milango ilikuwa kama inatizamana hivi.
Mm.
Naona nimetoka mmeniona, bosi kanisamee. Nikatoka pale nikaenda on air, watu walikuwa on air kwenye kipindi, nikawapa hai, nikamwambia bwana nimetoka kwa bosi. Jamani tusameheane. Nikamaliza watu nisiharibu vipindi vya watu, nikatoka. Niko nje nakumbuka kipindi kikawa kimeisha, naongea na marehemu nadhani ni Steve B. Adamu akaja Mchomvu.
Mm.
Katika story pale akaniambia mimi sijakusamehe. Lakini kama anaongea kama utani, sijamuelewa, lakini nikachukulia labda ni utani. Kwa sababu hakuwa serious sana. Wewe jamaa mimi sijakusamehe. Nadhani Mchomvu mnamjua alivyolivyo lifestyle yake.
Mm.
Kwa hiyo nikahisi kama ni utani. Nimemaliza pale mimi nikatoka nikarudi home. Jioni nakumbuka nilikuwa naelekea Tabata, nikiwa maeneo ya Mwananchi, simu yangu ikaita. Kuangalia namba ya B Dozen. Kupokea, Twangara vipi? Bana wewe ulifanya nini? Ambia kipi tena? Da mwanangu mimi naomba nikwambie ukweli. Nikamwambia niambie. Mimi sijakusamehe. Da nilikuwa na mwanangu mmoja aitwa Aridi, anaendesha gari. Nikamwambia weka gari kushoto. Nikamwambia Aridi weka gari kushoto kwanza. Hebu tusikilize hii simu vizuri. Ambia mimi sijakusamehe kabisa kwa ulichokifanya. Nikamwambia okay. Kwa hiyo akaniambia unajua wewe kwanza ulikuwa ni mwaka wako huu kwenye muziki wa Bongo Flava. Yaani ulikuwa ndo mwaka wako wa kufanya vizuri sana. Wewe na Rama Dee, akamtaja Rama Dee.
Mm.
Alikuwa na wimbo na yeye kipindi kile utaambiwa sina mapenzi.
Mm. Mm.
Ulikuwa unafanya vizuri sana.
Mm.
Na Rama Dee naye alikuwa na visanga vyake, sijui vya antivirus, sijui nini, wameungana na kina Mr.
Mm.
Two Sugu, akina Mkoloni, na wenyewe walikuwa na tagi lao, washaki washawasha wanavyojua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akatajwa pale kwa sababu alikuwa na hit song na yeye, kwamba na huu mwaka pia ulikuwa ni mwaka wake yeye pia. Yaani mimi na yule mwana pia ulikuwa ni mwaka mzuri sana.
Mm.
Ila kwa sababu ya hicho tulichokifanya, kila mmoja alichokifanya, kwa hiyo ule mwaka unakuwa ni mwaka mbaya. Yaani ndo nadhani ndo mwaka mbaya.
Mwaka wa shetani.
Mhm.
Ehe.
Kwa hiyo mwaka mzuri unapinduliwa kuwa mbaya. Nadhani akaniambia hata mwaka huu Fiesta ulikuwa unatakiwa uwepo lakini hautokuwepo. Trust me, nilikuwa nina hit song kubwa ambayo zikiandaliwa show Dar es Salaam, Maisha Club, Bilcanas, mimi najaza na nilikuwa napiga kila wakati. Zinajaza show za mikoani wapi, yani kila sehemu nyomi, lakini sikufanikiwa kupewa Fiesta hata moja. Like serious kabisa, yani sikuitwa kabisa, hata ile basi njoo uimbe bure, sikupewa hiyo nafasi.
So that was it. Ya, najaribu kunini kwa sababu muda nao
Yeah.
Kweli.
Suma unaongea sana lakini
Mm.
Nilitaka niweke clear kidogo nadhani.
yeah.
Mm.
Mm.
Lakini tushakuelewa, so that was it.
Yeah.
So mpaka sasa hivi are you guys cool ama bado kunakuwa kuna hiyo shida?
Mimi nilitamani kuwaambia Watanzania by that time kwamba bana, mimi kuna jambo hili limetokea na huyu jamaa, lakini nikajua nguvu aliyokuwa nayo kwa wakati ule, ningesema watu wasingenisikiliza mimi, wangemsikiliza yeye na media yake.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nikasema muda mzuri wa kupambana na mpinzani ni pale anapopoteza nguvu. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo nilimsubiri Dozen nguvu yake ipungue na mimi Mungu anijalie nguvu. Ukifika wakati huo nikasema nitamalizana naye. So nimesubiri miaka 14 ya kuambia ukweli wa Tanzania. Nadhani ndo huu nimeufikisha kwamba jamaa alizingua big time na alizingua, aliniumiza.
Okay.
Nilipata depression, nakumbuka nilipata stroke, niliamini ya kurogwa, kumbe ni msongo wa mawazo kwa ajili ya mziki.
Mm.
Kwa hiyo jamaa alikuwa hata anaweza kusababisha kifo changu kwenye maisha.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nilikuwa ni ukweli kabisa, yani mimi nilikuwa nimekunja ile ile.
So ni kweli kwamba by that time kweli mwaka wako ulikuwa ni mbaya, kweli ngoma haikufanya vizuri.
Mbaya kinoma. Ngoma ilifanya vizuri kupitia sehemu zingine, lakini Ukubwa tena baada ya pale nikaanza kudogoshwa.
Mm.
Unajua watu wanategemea media yao ilikuwa ina nguvu sana hasa kipindi chake. Sijui unaelewa vizuri eh? Kipindi cha B12 kilikuwa kina nguvu, kilikuwa kina uwezo wa kuamua nani awe star na nani hasiwe. Kwa hiyo wakisema huyu hayupo, au kwanza hawasemi, wanakufuta kimya kimya, jamii inashtuka tu wewe haupo. Baada ya muda afu jamii inakuona wewe hujui.
Sasa kwa sasa hivi kuongea kwako au kutoa kile ambacho kilikuwa kinakuumiza imekusaidia kitu gani?
Mimi imenisaidia kwa sababu najua baada ya kusema kwamba jamani muovu alinifanyia maovu ya kuniumiza, naamini naye sasa hivi anaumia kwa sababu hakuna mtu anayependa mabaya yake aingie mtaani.
Imetengeneza nini?
Sijui unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna namna sasa hivi najua jamaa naye pia anaumia, na ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiri. Niseme aumie. Sijui unaelewa vizuri eh? Watanzania wajue kwamba yule jamaa alishaharibu maisha ya watu.
Kwa miaka 13 ambayo umesema 13 14, si ndio?
14.
Ambao ulivumilia, kulikuwa kuna mahusiano gani hapo katikati mpaka kufika leo?
Yeah. Hajawahi kuwa mwanangu, hajawahi kuwa mwanangu. Nishakutana naye kama mara mbili kwenye media tofauti nyingine na pale ofisini kwao, salamu mkono juu. Hajawahi kuwa mwanangu kwa namna yoyote ile, yani hajawahi kuwa mwanangu.
Baada ya hapo ndo imeonekana kwamba ngoma yako ya Chukua Time ndo ilikuwa ngoma bora ya wakati wote kutoka kwa Suma Mnazaleti, na hakuwahi kutoa hit song tena baada ya hapo.
Nadhani haikutoka hit song kubwa tena, zilitoka ngoma na Tunda, ikaenda ikanyanyuka ikafa tena hivyo, yani ilikuwa kama vita. Kila ngoma zilizofuata hazikuwa tena kubwa.
So what you're trying to say, Suma, ni kwamba pengine yawezekana labda B Dozen ndo ambaye aliua career yako.
Yeah. Aliua kwa sababu aliniambia, niga anakwambia kabisa huu ulikuwa mwaka wako. Sijui unaelewa vizuri eh? Ulikuwa mwaka wako, ila kwa sababu umefanya hivi sio mwaka wako. Bora angefanya pasipo kuniambia. Alinipigia simu. Angalia ujasiri jamaa alokuwa nao na roho mbaya alokuwa nayo. Yaani unamharibia mtu huku unampigia na simu kwamba wewe niga nakufuta.